Chatu chatu, serikali chatu chatu. Habari ya hapa, umefika muda mrefu eh?
Sio muhimu. Unatokea wapi?
Nimetokea kwa rafiki yangu huko, aliniita ili anipangilie namna ya kubalance diet, yaani kubalance diet, kupangilia milo safi kwa ajili ya kiumbe kilichopo tumboni.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika 100%.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo?
Hapana, kivipi sasa nikufanye mdogo mtoto? Hamna. Hamna.
Hivi nyie binadamu, mbona mnapenda kushikilia uongo? Hamjui kama huo uongo ndio unawafikisha nyie pabaya? Labda nikushauri jambo moja. Wewe kama wewe, jaribu kushikilia ukweli, utaona mafanikio yake. Mimi ninajua kila kitu, yaani hapo hauna cha kunificha, yaani hapo hauna cha kunificha. Ulienda kutafuta dawa ya kutoa mimba. Nisikilize wewe, gusa chochote cha kwangu, lakini sio mtoto wangu. Usiguse kiumbe changu. Ulichokitafuta ndicho ulichokipata. Sasa basi, ukijaribu kugusa hiko kiumbe, na kuahidi unapotea, yaani unayeyuka shwa. Kwa hiyo kutetea uhai wako, kutetea maisha yako, ubaki kuendelea kuishi kwenye hii dunia, acha iko kiumbe kiishi. Nadhani umeshanisikia.
Shit, ameondoka. Jini hili tayari maono yangu yametimia. Jini huyu ni jini Subiani huyu au jini Fatuma? Ayuka yayu. Achu, umeingiza kwenye ratiba ya kuogopa Ochu, umeingiza kwenye ratiba ya majini. Mimba kuyayuka. Ndaga kiara kiara ndure kiara ndurune hejua.
Ochu, ni kwa nini unapenda kufurahia mateso ya mwenzio?
Sidhani kama kuna mwanaume asiyependa kuyaona mateso ya mke wake akiwa na mimba. Simaanishi kwamba ni mke wangu, lakini amenihifadhia kiumbe changu tumboni. Kwa kuna wakati na enjoy na furahi furahi kulishikashika tumbo. Sio tu kulishikashika tumbo, napenda kulishikashika sana, kwa sababu ukishika ile tumbo unahisi yule mtoto anapiga ti ti ti, unaona maendeleo ya ukuaji. Kiukweli mimi ninafarijika katika hilo, sio kwamba ninamtesa. Ningekuwa namtesa ningekuwa simpikii yule, ningekuwa simpi chakula ale. Jamani, nafanya ubaya tena? Ah, acha bwana.
Kumsema, kumcheka na kumdhihaki, hiyo kitu ni vibaya. Kama unakipenda kiumbe chako, basi ungemtunza vizuri.
Kwa sasa nimlee kama bubu sasa. Haya, nimlee kama bubu nsiongee, nimpe tushika. Hata si mimi namloga. Jamani, kumlea vizuri kama vile unamhendo, unamchekea chekea, unampatia pela, unampatia embe, unampa ndo mapenzi yenyewe hayo. Sababu wewe ungekuwa ni wewe ningesema nakupenda penda alafu tuna
Ochu, nakupa onyo. Hii dunia ni duara, na ndio maana kuna mchana na usiku. Matatizo yapo kwa mtu yoyote, yanaweza kuama kwake na yakaja kwako.
Jamani, tena onyo. Jamani, hii dunia ikoje? Yaani wanawake wa sasa hivi eti mwanamke akikupenda kidogo, ukimpenda kidogo, anajifanya yeye ni mkubwa kuliko mwanaume mwenyewe. Hivi wewe ni mwanamke wangu au wewe mimi ni mwanamke wako? Mbona unakuwa una mapembe kama mapembe?
Hebu nyamaza.
Sitaki kunyamaza, unanipatia masharti kwenye kuongea. Wewe ni mwanamke tu. Yaani wewe usichokijua wewe ni mwanamke. Mwanamke sio mwanamke, ni kiumbe dhaifu. Wewe unanipangia masharti nini? Una mimba yangu na mwenzio mimba yangu. Hapo unaweza kusema mimi unanipangia masharti. Nazungumza popote unipangie, mcheke baba yako.
Naona unanipandishia sauti kwa sababu haujui ni nani.
Nijue nini? Nijue nini kwako? Una ustaarabu wowote? Mwanamke akizungumza kistaarabu, anazungumza kwa madaha, kwa mapendo, sauti laini, eti unakupa onyo. Mapenzi hayo, mapenzi ushetani huo. Tena ile tabia sitaki. Tabia sitaki. Ukizungumza na mumeo aliyekupa mimba ujiheshimu. Mwanamke fulani, wewe ni mwanamke.
Acha unachokifanya kwa sababu utajutia.
Nijute nini kwako wewe? Nitakubaruza. Kupangiwa masharti sitaki.
Hebu nyamaza.
Sinyamazi mimi kupangiwa ndo sitaki jamani. Wewe ni mwanamke, naishi mimi ni mwanaume wako. Hivi jamani umesema mimi simjui. Ah. Tena. Bwana. Yaani kama kuna vitu ambavyo hautakiwi kuvipuuza kwenye hii dunia ni vitu vya kuambiwa. Unaweza ukapuuza jambo ukachukulia labda masihala masihala tu, ujinga ujinga fulani, labda kwenye mambo fai, lakini ukikaa ukilifikiria kwa taratibu, likikutokea utakuja kugundua tu kwamba ile jambo lina ukweli mkubwa kiasi gani ndani yake. Yaani nataka tu nikwambie kitu kimoja. Sisi tumefanya umalaya sana. Tumefanya umalaya mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania na Kenya, Wakenya wote tumechangia changia. Sasa lakini cha ajabu hatujawahi kukutana na kitu kama hiki. Naomba leo niwe mkweli na mstaarabu. Naumia sana ndugu yangu kukuona na hiyo mimba. Naomba leo niongee ukweli. Na kama ningesikiza maneno yako mapema, tungeshajua ni njia gani tufanye. Yule demba ni jini kweli ba. Yule ni jini nyoka kwa macho yangu. Macho yangu nimemuona mwenyewe, sijahadisiwa. Anakuwa bonge la nyoka mbele ya macho yangu. Nimekwisha ba.
Kwa hiyo vile nilikuwa naongea, nilikuwa nampigia mbuzi gitaa. Mimi si nilikuwa naongea haya. Shida yako ubishi, shida yako ubishi.
Sio tu kwamba ni ubishi ndugu yangu, lakini wanasema kwamba akili ni nywele, ukinyoa upara zinaondoka. Kwa mimi nikajua sasa upara huu unakufanya wewe uwe una akili. Naumia na nina uchungu kweli kweli.
Ah, wewe ndugu yangu wewe, mimi nimekukalisha bana, huyo mtu 1 2 3, mimi nimemshuhudia kwa macho yangu. Ah, hivyo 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 hivyo. Ah, umejionea sasa mwenyewe kwa macho yako umejionea. Haya, mimi nakusaidiaje hapa?
Ah, ndugu yangu. Lakini mimi nimekuja na wazo jingine zuri tu. Kule kwetu nyumbani Tanga, bibi yangu ameshawahi kunishauri kitu kimoja. Ukiona sehemu kuna mazonge mazonge huelewi. Na hii mambo huwa tutatumia hata kwenye ndondo, mpira. Ukuta mmerogwa sana, mbadilisha nguo. Tubadilishe nguo ndani nje, nje ndani.
Kwa tukifanya hivyo
Kila kitu kitakaa sawa. Hata shindwa.
Sawa sawa.
Viatu tunageuza. Kwani hujawahi kwenda kwenye mazingaombo ukimgeuzia kiatu hivi? Au akija unaminya nani hii?
Sasa subiri, subiri.
Anashindwa kuongea.
Mimi na hali yangu hivi kama unavyoona. Hii hali nikisema nibadilishe nguo asituone, atanisaidia nani? Umeona bana? Sasa lazima wewe, kwa sababu wewe bado una connection naye, mimi nishavuruga, mimi hanipendi tena huyu mtu. Ameniona mimi kama nini sijui. Sasa basi fanya hivi, mshauri, mshawishi shawishi aweze kunifanyia huduma hapa kitoke hiki. Umeona? Mwambie tu, mwelekeze bwana, huyu mtu hana kwa kutolea. Ikifika miezi 9 atatolea wapi? Umeona bwana? Mlango yake ya uzazi imefunga huyu, hana. Kwa bwana fanya hivyo, mshawishi aweze kunisaidia kutoa. Akishatoa hapo basi ndo tunafanya hivyo vitu, tunageuza sasa.
Unaposema mimi hajanifanyia, wewe hujajua nimemsema sana, nimemsema sana ndio maana. Mimi nina mbinu moja. Wewe usigeuze, mimi nigeuze, alafu mimi sasa nitoke nikatafute mtaalamu. Kama tena kuhusu mtoto, mimi simtaki tena, tutoe sababu nitazaa jini hapa. Haya, ukizaa ni nyoka, maana pa kuzalia hauna. Ni pembamba. Akitoka nyembamba kama nyoka akitukua humu ndani.
Ina maana ni kweli, kwa sababu kama yule ni nyoka, ina maana hata humo mna vinyoka vingi. Ah, wewe fanya hivyo, wewe katafute naniliu. Tafute mtaalamu huyo.
Mimi naenda. Hapa hapa unanionaje?
Mlete mtaalamu. Hawezi kukuona hapo. Hapo hawezi hapo umeshine.
Bado kugeuza za ndani na za nje.
Hapo sawa.
Sasa mimi nitoke, ni safari ndefu kidogo. Nikatafute mtaalamu.
Fanya hivyo. Wewe si uondoke tu saa hizi.
Sawa.
Nenda kamchukue bana. Umchukue jipu la kwapa, Usimsahau na manyendi.
Hakuna shida.
Wale watu tishio pale Tanga pale wakija hapa, tumbo linanyofoka ile na kwa mpya handsome boy.
Bwana subiri kwanza.
Mbona nisimamisha tena jamani?
Bwana sikia. Pesa ipo haipo?
Ndugu yangu, pesa haipo mfuko wa shati haisumbui, ni wewe kupiga kazi vizuri unapewa pesa yako kama tulivyokubaliana ndugu yangu. Mbona tena mambo yanakuwa mengi bana?
Nikifika tu unanipa hela, nikifika tu unanipa hela, si eti?
Ukishapiga kazi hela unapata. Tena ukaze bana.
Bwana angalia, mimi sipendi watu wagaigai.
Twende bana.
Haya, twenzetu.
Hapa ndipo nyumbani, ndipo kwenye majanga yote, ndipo kwenye kila shida. Sasa zingatia maelekezo, watakiwa kukaza. Mwafi! Eh bwana Mwafi! Mwafi!
Ndio.
Ah, ndugu yangu bana, mbona tena unajificha ndani ndani huko ndugu yangu, peke yangu, kivyangu vyangu, njoo bana. Utakiwe kuona huruma, utakiwa kukaza ndugu yangu.
We bwana.
Ehe.
Jambo lishakuwa jambo.
Jambo ni jambo, jambo kweli mingi kwenye jambo lake bana.
Ndio bwana.
Sasa mkuu mganga amesema kwamba haingii ndani na mimi nisiingie ndani. Kasema kwamba tiba yake lazima ianzie hapa hapa, hawezi kuingia ndani na mimi nisiingie ndani kwa sababu mwili wangu umeshachanjwa sionekani. Nilisahau geuza miwani. Sasa huyu bwana ni noma. Huyu ni noma sana. Unavyoona ule mwenge wa uhuru unapita bila kuzima, yeye ndo anajua kafanya fanyaje pale mpaka mwenge ule hauzimi. Ukicheka unakuwa bwabwa. Sawa? Lakini pia huyu ameshapambana na majini makubwa yenye manyonyo makubwa yaliyolala mpaka kifuani. Simbusa yule binti mdogo vile. Lakini pia huyu ndo yeye ambaye amegundua meli kutembea kwenye bahari bila kuzama. Ule ni uchawi kumbe, mimi kwa sijui. Kwa hiyo ameniambia kwamba kuhusu swala la kuflash hiyo mimba, kutoa tu, kuharibu haribu, kupambana na majini mabaya, kukakinga hapa ndani, kufanya vitu vingi vikubwa vingi, anaweza. Kikubwa ni pesa, anataka shilingi 100,000.
Bwana mganga, mimi nishukuru kwa sifa zote alizokupatia ndugu yangu. Mimi nikukaribishe kwenye hili tumbo langu. Matatizo langu bwana, tatizo langu bwana ni hii mimba. Bwana mimi sielewi bwana. Niliyakanyaga bwana kwa mwanamke cute, kwa mwanamke beauty. Amenipatia mimi mimba. Kwa hiyo bwana, mimi ndani mna shilingi 100,000. Lakini ukiniwezesha bwana ukamaliza hili tukio ukafanya poa, mimi nikarudi katika hali yangu. Mimi nilikuwaga flat enzi hizo. Mimi nilikuwa flat. Kwa hiyo ukinitibia tu hapa, mimi nakuongezea tena laki. Kwa zinakuwa 200,000.
Ngoja kwanza.
Kwa nifanyie hii shughuli yangu ndugu yangu, mimi ganji nakupa 200,000.
Ngoja kwanza. Kwa rafiki yangu kweli hiyo laki ipo na nyongeza ipo ndani.
Bana, laki hela ipo.
Ah, ndugu yangu unajua kutunza wewe. Kama unavyosikia hela ipo.
Ukiona matatizo kama lazima utunze hela. Kwa bwana mganga, kazi ni kwako bwana. Nishughulikie bwana.
Sasa hapo mimi na swali ujue. Kwani hiyo ni mimba au kiliba tumbo?
Eh bwana, hii ni mimba. Bwana, sasa hii ni mimba na mimba huyu amesema kwamba atoa shilingi 100,000 hii mimba ikitoka. Wewe mwague ague hapa hata kama isipotoka leo leo, ipungue ipungue mwisho wa siku iondoke.
Sasa hapo kuna kitu huwa najifikiria kama akiningi vizuri. Sasa wewe ni mwanaume, sawa? Na hiyo mimba imekuja kwa mwanaume. Sasa wakati wa ujifungue inakuweje? Inakuweje? Unaona? Kwa mimi kama binadamu lazima niwe na huruma kwa binadamu wenzangu, ujue. Sio jambo la kitoto.
We nani? Mbona kazi mganga kweli huyu?
Wewe useme mganga, hiyo ni jini Maimuna yamepanda.
Sasa jini ndo linakaa linalegea.
Jini Maimuna. Leo mwenzangu kaza kaza tupate hiyo hela.
Ah, we koma. Sawa? Kia, naomba kwanza unielewe. Ujue mara kwanza ulivyonipa ile dili, sawa, nilijua nikija huku nakuta maajabu. Hasa ninachokikuta huku tofauti. Hasa nikwambie tu kweli, mimi ni binadamu afu roho na roho afu na huruma. Ndugu yangu, huyu ndugu yako sio ndugu yako.
Huyu familia kabisa huyu.
Sasa huyu snitch Kwa nini nakwambia huyu snitch? Sawa? Huyu kaja mimi kanipanga. Ah, usinikanyage, usinikanyage. Huyu kaja kunipanga. Kiukweli unapoona mimi sio mganga, mimi ni kubwa nyanya. Umeona? Kwa hiyo akaniambia wewe una viakiba akiba ndani umeweka ili ukijifungua vikusaidie. Kwa vile vya akiba vile ndo amesema tuje tupige dili utupe, maana mimi naye tugawane tupige hela. Lakini nikiangalia kwamba mimi ni mtoto wa Mungu ujue. Sawa, siwezi kumtapeli mimi mtu. Kwa mimi cha kukusaidia ndugu yangu, katafute mganga mwingine. Mimi siwezi kumtapeli mtu, sawa?
Oh bwana, ndugu yangu unataka mipigo. Wewe ndo wale watuma na kutolea.
Yaani
Huyu sio rafiki, huyu snitch, huyu mwanga sio wa kuishi naye.
ngoja we. We jini gani?
Jokeli.
Toka we jini, njoo jini mzuri bana. We jini gani? Kwa jini mzuri.
Acha tu jini huyo huyo.
Huyu atakuwa ni mbaya huyu, ndio yule yule amemwingilia labda.
Ah, subiri kwanza.
Sasa anatibu kwa staili hiyo.
Ndugu yangu, tuondoke.
Asante bwana mganga. Wewe bwana mganga ubarikiwe.
Sasa.
Mganga eti nani kubwa nyanya ubarikiwe.
Sawa.
Mungu akuongeze, utapata hela zaidi ya niliyosema. Kwa hiyo ndugu yangu litakaje?
Mimi nilitaka yeye akutibu tu au mambo mengine mimi nashangaa. Huu kaingiliwa na ile pepo.
Eh bwana, hebu njoo tuongee pembeni kwanza.
Wewe fali, ongea hapa hapa bana.
Sasa vipi kale kaposho kangu kale? Uliniambia nikifika tu unanilipa.
We nduku ni mtoka hapa. Usharibu mchongo hapo mimi nikupe pesa. Nishakwambia kama hapa hapa nayo. Usingekaza tu kimepote ungemshika tumbo ungemkuna kuna. Hapo unajua baba wanataka kukata bwenzi ujue. Kumbe wewe shoga eh.
Kwa nimefanya kazi ya bure au?
Kazi ya bure ipi unaofanya mjinga? Ipi kazi ya bure unafanya? Hebu ndio nduku wako hapa.
Ah, kazi ya kanisa hii.
Sasa kanisa wewe nduku nini? Ah, sasa ngoja mama mwenyewe nikabadilisha nguo.
Njoo hapa.
Uko tena unanifuatilia fuatilia jamani. Nyoka la binadamu kufuatilia na wapi na wapi jamani, situmalizane tu.
Ocho, kwa nini wewe ni mtu mwenye tamaa sana? Yaani unapenda pesa kuliko kitu chochote. Haujui thamani ya utu wewe. Leo umempelekea mwenzio mganga wa uongo. Ipo siku utampelekea mganga wa kweli. Ina maana unataka kuua kiumbe chako kwa mikono yako mwenyewe?
Yaani shida sio tu kuwa na kiumbe, au shida sio kutaka kukiua kiumbe kwa mikono yangu mwenyewe. Kumbuka kabisa kwamba yule ni mtoto wa kiume, ni mwanaume yule. Eti mwanaume leo hii ana mimba, unafikiri mimi nafilaje? Eh, mimi nafilaje katika moyo wangu? Naumia. Kwa kama naumia, lazima nihakikishe napambana kile kiumbe katika kile tumbo la rafiki yangu kitoke. Mimi sihitaji tena kuona rafiki yangu anakuwa na mimba, ule ni ushubwada. Eh, hebu fikiria, ingekuwa ni wewe ungefilaje? Ungefilaje? Yaani ungeumiaje?
Kukaa sawa kwa kitapeli, kwa sababu mganga uliompeleka sio sahihi, na nia yako ilikuwa ni kupata hela na sio utu kama unavyosema. Unasema unaumia kumwona rafiki yako akiwa katika hali ile, ili hadi unafurahia kwa nyuma. Sasa sikia nikwambie, kile kinachompata mwenzio sio muda kinakukuta na wewe, kwa sababu wewe ni jeuri, sio msikivu. Na mpaka kufikia leo mmenikera sana, lakini nimejaribu kuwa binadamu kama nyie, ambao huo ubinadamu nyinyi wenyewe unawashinda. Sasa ni zamu yako.
We. Labda nikwambie tu jambo moja ambalo huwezi ukalifahamu na huwezi ukalijua. Mimi ninazo password zote, pin code zote za kuishi na majini, mashaitani, manyoka ninazifahamu. Hapa ufui dafu. Hapa huwezi kunifanya lolote. Hii namba moja. Zipo nyingine nyingi. Kwa hiyo kuhusu hiyo mimba kwangu haitowezekana, na usijisahaulishe kwamba mimi pia ni mkulu wa wakulu, ni mkulungwa. O, wewe utabaki kubaki hivyo hivyo unavyofikiria. Utawala wako umeisha. Haiwezekani tufuge manyoka kwenye matumbo ba. Mimba sipati na mimba kwangu haikai. Na kwa yule itatoka. Naumia sana kwa rafiki yangu, kuna mambo kama hayo yanaendelea. Kuwa makini. Onyo, koma kunifuatilia, nyoka mkubwa wewe, nyoka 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 wa kuzimu wewe. Kwa hii pin code yangu ya kwanza Bado kuna take two. We bana wewe.
Kana mimi usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nilipeke nami Baba yangu we kaa nami, Mungu wangu we kaa nami, Yesu kaa nami. Ah,
Kumbe kucheka kijini vina raha yake na usemi unajichekesha chekesha kama mwana mwanamke bana, ndo yule yule, mimi ndo yule yule mama. Ukicheka kijini na cheka kijini pia.
Kwa hiyo hicho ulichokifanya hapo ndio unahisi ni msaada kwako? Nikuambie jambo moja, ni heri hata ubadilishe, kwa sababu kitakachokukuta utajutia.
Naijua hiyo hiyo, naijua yani hiyo unaijua. Hapa mama, umenishindwa, umenikosa. Yani hapa nimechange nguo ndani nje, nje ndani, nikachange kiatu. Ningekuwa na uwezo ningechange mpaka masikio na pua, mdomo pia ningeweka wa juu wa chini wa chini wa juu, ili mradi ushindwe kufanya lolote kwangu mimi. Umenishindwa, umenishindwa. Ha.
Ochu, badilisha,
Na wewe badilisha.
badilisha.
Unataka nibadilishe nguo zangu ili mradi uniweze unipige mba? Hapa ninachokifahamu, huwezi kubadilika, huwezi kuwa snake wala snake makshedo. Hapo upo tu mtupu mweupe.
Acha kuongea sana, kwa sababu utashindwa kujitetea. Badilisha, ndio usalama wako.
Sitaki.
Badilisha nguo,
Nibadilishaje nguo ili uniweze hapa kama mwanamke kweli? Haya sasa nifanyie urogi. Cheki chini mpaka juu nilivyomechisha, miwani nimechange, kila kitu nimechange, na kuna kitu kimoja hapa nataka nikichange baadaye ikiwezekana, lakini
badilisha nguo na kuambia mara ya mwisho.
sasa na mimi nakwambiaje? Kwa sababu nguo zimekaa hivi, huwezi kunifanyia lolote wewe Fatuma, sijui nani wewe Adija, huwezi kufanya lolote. Na nikiamua sasa, ukinisumbua sana, naenda kuchukua wanaume pale wa kumoka chama bila 526 ndo namba, wanakufanyia mambo mabaya wewe, mambo mabaya mabaya watakufanyia fanyia sana, alafu mwisho wa siku wanakutelekeza. Huwezi tena kuwa nyoka wewe bwana. Sasa hapo umenoki, una lolote tena lile, unanisumbua sumbua nini? Mimi nipo kwenye kapamba, usichokijua sasa nimekuotea akili yako, alafu nibadilishe. Na ndio maana siku ya kwanza nilikwambia hivi, mimi ni mwana saikolojia, psychological table, physically mentally the people equal required face eyes. Kwa hiyo nafahamu mchezo wako, nibadilishe nguo nipige kitu we.
haleluya, Mungu wangu. Hey. Mungu kajibu maombi. Ha. Kiara kwa maka. Ejuba. Oh. Nkutufya kiara kwangu. Nkutufya kiara kwangu. Ndaga fijo. Obombile ndaga. Obombile ndaga. Ah! Oju! Oju! Kametoka aka kazinzi yake. Kame Oju!
Sasa ngoja nikufanyie kitu kimoja ili ujue kwamba hiko ulichokifanya hakiwezi kukusaidia kwa chochote.
Unisumbui wani jini au muuaji akitaka kuua hache ongei ongei. Wewe kama unaongea ongea, nishakuwa mbombo ngafu, ngoma ngumu mama, ngoma ngumu.
Hicho ndio ulichokitafuta. Mema.
Sasa angalia, sikia, itoe kidogo, mimi nitakuwa nilisahau kugeuza na boxer tu. Boxer sijageuza. Ah, mimi sija. Ah, mbona vinyoka nyoka vipo kama 260. Ah, wapi? Ah. Ah. Nimekwisha mimi. Ah. Oh, tumbo langu. Oh. Ngoja kidogo. Oh, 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 tumbo langu we. Oh, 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 kumbe jamaa alikuwa anateseka huyu. Oh, mama eh. Oh, sijui ndo uchungu sasa. Ha. Usitukane mamba kabla hujavuka mto, mto wenyewe ndo ukakademu jamani, ni toba yangu e Mungu nisamehe. Wengine nisamehe, sigeuzi tena vitu vyangu. Oh, nitaacha hivi mimi ni bora nijinyonge tu. Au nijitoe mimba hii, jipande juu ya mti nianguke mimi. Au mimi nifanyaje Mungu wangu? Ala jamaa katalitesa sana, katalipiza kisasi sana. Ila haya, ngoja nikajifungie ndani. Siwezi hata kusimama, kiuno kinachenye kinafanya nyeru nyeru nyeru, mgongo umekuwa mlaini kama mtetema mama yangu. Oh, tate. Oh, mimi ni mjisifu ni wa Tanga kule kwa Manyendi. Unyendi uko wapi sasa? Kiko wapi sasa? Kiko wapi sasa? Mimi nina mimba. Ah, sasa hapo mademu wakinikuta mapiskali wataniambia mimi na michezo michafu kama nani bana. Oh. Ndio hapo niliwaambia nataka niende Marekani. Wanasema nimeenda kwa Pididi mimi mama yangu. Oh, ndo. Ah, mimi nalala hapa hapa bana, sifiki nyumbani. Oh, ai nikilala mgongo nauma, wana mwenye mimba wanalala aje, nipeni ushauri. Ah, jamaa alikuwa anawezaje yule? Oh. Ha. Mbona kama kanang'ata ng'ata au ndo mimba ya nyoka? Oh, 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 oh.
Wewe kuja hapa. Ah, kitu gani kinachokukimbiza?
Hamna, nilikuwa sikimbii. Mimi nilikuwa nimetoka na vibe langu huko mpaka hapa nakuja na vibe.
Oh, ni vibe. Sasa hilo vibe ulokuwa nalo ni kwa sababu yangu mimi, na hiyo furaha ulokuwa nayo ni kwa sababu mimi nimeamua,
We. Kwa hiyo ndo nataka useme wewe ndo umesababisha kila kitu.
kwa sababu mimi ndo ambaye niliweka na ndo mimi ambaye nimetoa. Sasa ukitaka kuenjoy kwa kuendelea kuwa free kama hivyo, kuna masharti yangu nataka nikupe, na ukishindwa kuyafuata utarudi kule ulikotoka. Nadhani unaona uchungu ulioupitia.
Umeona?
Sasa umepona na uko sawa. Nahitaji muda ambao nitakuhitaji ndio muda ambao upatikane,
We.
na usiwe na mwanamke yeyote zaidi yangu mimi.
Mwanamke yoyote. Sasa haya. Mfano lakini. Haya, nimesimama na dada yangu. Nimesimama na mama yangu. Nimesimama na binamu yangu. Huo ni mfano. Sasa je, huoni hapo nitakuwa kama ni dharau nimekuwekea au?
Wewe ni mtu mzima, najua unaelewa ninamaanisha nini. Unaelewa ni kuwa na mwanamke kwa namna gani, sio mtoto mdogo wewe. Sasa fanya kama unisikii au haujanielewa, hapo ndo utanitambua mimi ni nani.
Haya. Mimi nimekuelewa. Kwa nisikuogope kwamba unaweza ukanani tena nisikuogope.
Hautakiwi kuniogopa kama utafuata hayo mambo ambayo nimekuambia. Kwanza heshima, heshima iwepo. Sipendi dharau. Kama ni upendo, basi tupendane. Basi hapo nitakuwa mwema zaidi ya mwanzo.
Mpendaje nyoka? Kwa hiyo saizi utageuka nyoka?
Kama utanipa heshima, Kama utanijali, kama hautakuwa msaliti, kama utakuwa mwelewa, basi nitakuwa mtu mwema kwako tena zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo wewe ndio utakayeamua mbivu ama la. Uwe na siku njema.
Amina. Nende kwa amani ya Kristo. Amen. Ana siku njema. Oya, ameniachia saizi. Hajui mimi downtown kitambo. Uyole Kingani pale unamkuta mzee Bile, unamkuta Haruni Sosten Mbwilo. Ah, wamba wale. Haya sasa. Oh, Adeki. You made it, you gonna do it. Made it, you gonna do it.
Oh.
Samahani, samahani. Ah, unajua malaika wa heri kama nyinyi hapa duniani ni wachache, na ukimkuta lazima atakuwa ameshuka kwa nidhamu sana. Naomba unisikilize ndani kwa dakika 2 tu, sijui utakuwa tayari?
Nakusikiliza.
Asante. Da jamani, alhamdulillah. Samahani, samahani sana. Mimi bwana, kwa majina naitwa Mwafi Homeboy wa Kaya. Sawa. Samahani, nilivyokuona rangi yako imenivutia sana. Cha kwanza ni rangi, cha pili muonekano wako mzuri sana. Nimenasa kwako mama, na jinsi ulivyo mzuri, isingekuwa vema nisikwambie maneno haya. Moyo wangu umevutiwa na wewe, nimekupenda sana, natamani nikuite mama watoto wangu. Yaani nikikuweka ndani sura yako ina, yani sura yako ni mwanga tosha, ni mwanga tosha. Kwa hiyo nakutegemea kwenye hayo majambo mawili, kuwa mke wangu, kuwa mpenzi. Nakupenda.
Unachokiongea unamaanisha
Ya, namaanisha very good, very nice. Namaanisha vizuri tu. Niko vizuri.
we hauna mke?
Mke? Hakuna. Mke sina kabisa mke. Kabisa. Hata mtoto sina kusingizia hata nini. Mimi ni mpya. Unavyojua ile mpya, mimi ni mpya. Unajua mimi toleo la kwangu, toleo langu mimi ndio wale watoto ambao tulikuwa naimizwa sana na wazazi kwenda kanisani. Ukikutana na kabinti njiani unachapwa fimbo, unachapwa fimbo. Kwa ndo toleo langu mimi. Toleo la zamani mpya.
Kwa hauna mke?
Sina mapenzi. Sina hata mke. Sina hata mtoto kusingizia. Nakwambia.
Kweli?
We. We. Wow. Wa moto. Nanigusa vizuri. Da, ya. Watu wakubwa anafaidi, wakubwa anafaidi.
Kweli?
Anafaidi.
Kweli? Hauna mke
Mimi sina mke.
kabisa?
Napata wapi mke mimi?
Eti?
Mimi toleo la zamani. Mwake kuwapata ni ngumu. Wakiangalia tu upala wanaanza kukusema, oh, una upala, oh, umezeeka. Ndo hao wanawake. Haya bwana.
Kwa hiyo hauna mke wewe? Hauna familia eh?
Naam.
Hauna watoto eh?
Na
Mke hauna?
na
Kwa hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naongea naye. Unaniminya mbavu.
Unakijua nachokiwaza hapa?
Hapana.
Na hasa nikuvirigie toka huko chini mpaka huko juu alafu nikumeze.
Usifanye hivyo. Mimi nategemewa nyumbani na mama. Mama ananitegemea, unaua mbavu.
Katika masharti ambayo nimekupa, tayari sharti moja umeshaliharibu. Hivi unakijua kitakachotokea? Yaani utapata maumivu makali zaidi hata ya ile mimba. Utatamani upate zile mimba hata 10 kuliko maumivu utakayoyapitia.
Fanye hivyo.
Twende nyumbani.
Nafika.
Twende.
Nafika nyumbani, nafika, nisamehe tu, nisamehe, sirudi.
Sasa nenda nyumbani. Mimi nitakukuta.
Ndo naenda nyumbani hivyo. Ndo naenda. Bismillahi warahmani warahim.
Na wale wako nisikukute.
Tanikuta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh shit. Wewe si mwanafunzi wewe. Wewe si ilibidi uwe shuleni wewe. Sasa kulikoni unakuja hapa? Wewe ni Mama Samia ajaye. Wewe ni Anna Makinda. Sasa basi, unaweza kanielekeza una appointment na nani humu ndani? Una appointment na nani katika hii kaya? Why unakuja sehemu ya madhabahu, sehemu ya wahuni, sehemu ya mabachela, sehemu ya makafiri? Unakuja kufanya nini? Wewe ungewahi darasani, wewe ni kizazi kijacho. Nyinyi mnataka mtupeleke Segerea nyinyi? Nyinyi mnataka mtupeleke Mombasa pale? Mnataka mtupeleke Ukonga? Haya, tell me about that. Una appointment na nani?
Sasa ndugu yangu, ina maana mimi ni Anna Makinda, mimi ni Mama Samia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ni Asha-Rose Migiro.
Hapa kweli mitano tumetiki tena. Sari. Kwa hiyo kilichokufanya uvae hivyo vipi? Umekumbuka shuleni au unataka kurudi Memkwa? Sasa hata hivyo Memkwa huwezi kuvaa hivyo.
Ndugu yangu, kama unataka tuzungumze tuelewane. Kugeuka geuka nyuma mimi nashindwa. Sogea mbele tuzungumze vizuri tuweze kuelewana.
Michezo fulani hivi. Eh? Ah, niambie bwana.
Wewe ina maana huoni hali niliyokuwa nao ndugu yangu? Au unakuwa tu unajiloposha loposha tu una enjoy.
Mimba.
Ndugu yangu. Mungu aliposema kabla hujafa hujaumbika, kuumbika ndo huko sasa.
Geuza hao maneno. Maandiko yamesema mtazaa kwa uchungu na mtakula kwa jasho. Sasa basi, we ndugu yangu hapo utazaa kwa uchungu. Sawa.
Sasa ndugu yangu, unapokuwa unasema hivyo unakosea.
Mimi silipizi baya kwa baya. Mimi nitalipiza baya kwa jema. Wacha we.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Mimi si nilijifanya najua kodi za kiganga za kimanyeni.
We.
Nikageuza nguo zote. Miwani, mayebo 2000. Nikageuza.
Kimekulamba.
Nikaambiwa toa, mimi nikabisha. Sasa ndugu yangu akanipa mimba mimi. Sasa naomba ndugu yangu tusaidie na kitu kimoja. Ujue mimi nilikuwa na mpango wa dhati kukusaidia ndugu yangu.
Kweli.
Naomba mimi unisaidie tuweze kutoa kiumbe humu tumboni. Tena ikisio kiumbe hizi ni nyoka.
Mimi najua kweli ulipambana kwa ajili yangu, na mimi kama unavyoona, mimi siwezi kulipiza baya kwa baya. Mimi nitalipiza baya kwa jema. Kama ulivyofanya, ulitaka ukaleta na nini mganga wako sijui kubwa nyanya. Na kama ulivyokuwa unasema vile ukanambiaje? Ukanambia mwanaume, binadamu wa kwanza mwanaume kujifungua nitakuwa mimi, na hiyo itakuwa ni historia, mtoto wetu atakuja kusoma. Kwa hiyo haina shida, mimi ni passed like a shadow, passed like a shadow. Do you know, do you remember? Kwa hiyo wewe ndo utafanya hicho kitu, sawa na ndugu yangu. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, mimi nikuhangaikie nikakuletee tu ndizi ndizi ule. Ukitaka mambo fulani ili labda condition of ways to move round about chari children, I'm doing that. Sawa? Jali bwana.
Sema cha kujitahidi kingine, usivae hizi nguo. Ungekuwa unavaa madera yale, yale ndo safi.
Mimi sio kwamba navaa manguo labda vipi, mimi nina akili na tekniki nyingi. Kwa sababu najua nikivaa tena nitatongozwa na wanaume wenzangu, nitawapa nini unafikiri? Kwa nikivaa hivyo watakuwa wanaogopa miaka 30 angalau kidogo hela yake. Mimi mwana
Sasa tusiwe na maneno mengi. Mimi ninavyofanya alternative way. Ngoja niko ndani nijipange. Niko ndani mimba. Na mituko sita. Na mituko sita. Na mituko sita. Wow! Wow!
ukiwa na mimba usilie machozi yakamwagikia kifuani. Amevaa kubwa vile mtoto. Ukikaa ukiona kinauma. Usijisikii kula. Waiza. Hii milenda ya kawaida.
Dada yangu sasa hivi. Samahani, kuna kijana hivi namuulizia, si utakuwa namfahamu. Ni mrefu hivi kidogo, mweusi, ana kipara na ndevu kwa mbali, si utakuwa unamfahamu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo ulivyoniangalia umeona kabisa kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni demu sasa, si ndio? Yaani umenicheki unaona mimi kama mimi ni mwanamke. Oya, mimi sio mwanamke, mimi ni mwanaume, hizi nguo.
Sasa mimi kaka yangu, kwa jinsi ulivyovaa hivi, mimi ningejuaje kama wewe ni wa kiume? Kuhusiana na hizo ndevu, sasa hivi hadi wanawake ndevu tunazo. Kwa hiyo sio kigezo cha kujua kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa hiyo samahani kwa hilo. Vipi huyo kijana unamfahamu?
Hakuna shida. Tufanya kama mimi nimeshakusamehe. Lakini siku nyingine wewe angalia tu kwamba hata sura iko vipi. Sura hii imekaje, sura imekakamaa, sura ngumu, sura ya kiume. Unaanza kusema wewe dada kweli. Leo hii mimi naitwa dada kwa matatizo niliyokuwa nayo. Kweli mimi sijapenda. Ila okay fine. You are this tell me your language is speaking Swahili about me tell me want right? Yaani inamaanisha kwamba unaweza ukazungumza mimi lugha yoyote lakini isiwe tofauti na Kiswahili. Lugha yoyote lakini isiwe tofauti na Kiswahili. Unaweza kuongea na mimi want.
Sawa, huyo kijana unamfahamu?
Umesema ana kipara?
Mweusi, mrefu,
Ah, kubabae.
mwembamba kidogo.
Huyu jamaa umalaya haachi. Huyu jamaa umalaya haachi. Tena anachukua pisi wakati ambao mimi nina matatizo na umwa ubana. Anyi mauloda. Ngoja limkute jambo kubwa. Huyo namjua. Huyo bwana mimi namjua na ninamfahamu mpaka anapokaa dadangu.
Kweli? Basi sawa, naomba unielekeze kakaangu. Yaani nitashukuru sana ukinisaidia.
Hakuna shida kwa sababu mimi namfahamu vizuri na kufikisha mpaka kwake. Lakini ataenda kukukafini, yule ni kafiri, ni mkafirishaji yule.
Wala usijali kuhusu hilo. Wewe naomba tu unifikishe hapo.
Atakufanya kitu kibaya bwana yule, namjua mambo yake. Anapenda. Na umempenda kabisa.
Mimi mtu mzima, kwa hiyo mambo mengine achana nayo.
Sawa. Lakini kabla ya hapo naomba nikuulize swali before after. Hivi ni dalili gani kwa mwanamke ameweza kuzipitia anajua kwamba huu ni uchungu umemfika? Maana kiukweli mimi hapa nilipo sasa naanza kuona matatizo, kiuno changu cha nyejera, kiuno cha nyejera, tumbo linafanya nywando, nywando, nywando. Hapo hapa kwenye kitovu kama kuna vutwa vutwa hivi. Mimi ndo kujifungua, maana sija nikatembea huku mimi nikajifungua. Lakini pia nataka nijue ili nijue kwamba vipi kama hapa ninunue mipira, hapa ninunue sabuni, hapa ninunue nini zile, nijue.
Kwenye hilo kakaangu nitakudanganya kwa sababu kila mwanamke ana design yake ya kusikia uchungu. Mwingine atasikia kwenye kiuno, mwingine sio atasikia kwenye nyonga, mwingine sio atasikia wapi. Kwa hiyo mimi kukujibu hilo swali kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Sasa unaposema kwamba kila mwanamke ana uchungu wake, maana yako mimi ni demu sasa, si ndio? Mimi wa kiume bana, mbona watu baba kijinga?
Sawa. Kila mwanaume. Samahani tu, yani naomba tu nipeleke kwa huyo kijana. Tafadhali nakuomba.
Siendi sasa.
Nisamee mimi, naomba kakaangu nisaidie, niko chini ya miguu yako, naomba.
Siendi. Okay, anyway. Kwa kuwa umelegeza sauti na mimi kidogo kwenye ubora wangu ukinilegezea, najua kazi zangu nazozifanya na uboko. Mimi nitakusindikiza na nitakupeleka bila kujali ndugu yangu.
Sawa.
Huku.
Haya, huko.
Unaweza kashika mkono.
Unataka kudondoka?
Au basi twende. Najijua wengi kushika mkono nini kitatokea. Tangulia. Oh.
Yaani umalaya. Yaani mtu kupata tu mimba, anazurura anazurura. Haya, ameshakula vyombo anaweka tu nje. Kweli? Eh? Huyu angekuwa hana mimba huyu ingekuwaje huyu? Maisha yaendi.
Ndio nisemange?
Eh?
Ndio nisemange na kuuliza. Hivi ndugu yangu mbona kuwa na kisilani umeweka mchuzi wa jogoo? Yaani mimi hapa nisizurure. Haya. Usijinyoshe sana ile mbele ya mgeni.
Unaenda sasa?
Eh bana.
Tuongee, mimi nimekufuata wewe.
Ndio huyu sio huyu.
Ndio yeye huyu.
Nakuja baadaye. Nakuja.
Siku hizi umeokoka. Kwani mnajuana hamjuani? Eh?
Sio kujuana tu. Mbona hata wewe unanifahamu?
Hapa kwenye kukujua na kukufahamu ni vitu viwili tofauti. Two different between man and woman. Na sisi umenielewa? Mimi hapa wewe siwezi kukufahamu, lakini isiwe shida dadangu. Kama una la kukimbia, mimi nina kawazo. Mimi najua hapo kwako ulichokipata ni kitu kimoja tu nakifahamu, wewe unamjua. Lakini mpaka amekukimbia kuna vitu anaogopa sasa hivi, amebadilika, amechange, ameslimu kama chuga. Sasa mimi naona kwamba kama inawezekana hata mimi niko vizuri tu kwenye hayo mambo dadangu. Mambo ambayo uliniletea wewe, hata mimi unaweza ukaniletea tu mimi nikakusaidia. Utofauti ni kwamba tu mimi nina hivi mazingira ya hii mimba, lakini sasa mimi naumwa tumbo, siumwi vitu vingine ndugu yangu. Kwa kama mimi naumwa na vitu vingine siumwi na hivyo, naweza nikakupa hii fursa wewe hapo dadangu, ukashughulika mwenyewe, ukashughulika, ukashughulika, ukitoka unaondoka zako. Au unasemaje kwa hiyo dadangu? Yaani sababu mimi hapa kama unavyoona dadangu, fresh tu unaweza ukasema.
Na mimi ndio nataka.
Ni wewe. Mimi nuksi gani jamani, mtoto wa watu jamani wewe. Wewe tunapata jamani.
Ndio ni mimi. Vipi, ulinimisi?
Nikumisi wewe shetani. Na kumisi vipi? Na kutaka wa nini jamani? Mimi sitaki. Sikutaki.
Hata hivyo nimekuja kuangalia kiumbe chetu kinaendeleaje.
Kiumbe chako huu, kiumbe chako na nani? Kiumbe chako which? Kama vipi tunashauriana, tunakubaliana hiki kiumbe tukitoe humu, tukiweke hata kwenye shimo la nyoka kilishe vizuri. Unaweza.
Wewe ndio ambao ulikuwa unafurahia mateso ya mwenzio. Vipi hapo? Imepigwaje hiyo?
Sio tu kufurahia mateso kama nafurahia, lakini kama kuna uwezekano kwenye shimo viwezekani ni kuchafu, hata hapo kwenye migomba.
Sasa naona pamoja na mambo yote lakini bado jeuri haijakuisha. Unanifanya nikuwazie. Nataka nikuongezee tu utamu kidogo, alafu uone itakuwaje. Au unasemaje?
Tuone sasa kama utaongea na mtu ambaye hakujibu nini kitu. Wewe ongea ongea mimi ni mwanamke sasa, ni demu mwenzako haya. Unasemaje sasa?
Ni heri uongee kwa sababu unaweza nikakufanya usiongee maisha yako yote. Oh.
Tuheshimiane bana. Lakini mrembo, mrembo mzuri. Tutoe hii yako uje kwako hapo sasa uone tutafanyaje bana.
Utanikuta ndani.
Unamka mwanamke, unamka mtu mwenye mimba. Unamka mtu mwenye mimba. Haya. Ngoja katika kizazi.
Mudi.
Ah.
Bwana, wewe nisamee tu ndugu yangu. Mimi nimetoka kwenye matatizo sana.
Ndio.
Sasa matatizo bwana, nilikuwa ICU. Sasa ICU kule kuna nesi tukawa tumepatana. Umeona, akasema wewe utapona, utapona. Ni kweli nilipona. Umeona, nilivyopona ndo nikaa nimerudi. Kwa yale matatizo alifanya mimi nipoteze kumbukumbu. Yaani hii medula hii ilikuwa kwenye huku kwenye forebrain. Ndio maana kuta mimi nimenyoa hivi.
Ah.
Kwa sasa bana, ile deni lako mimi nitakulipa.
Sawa sawa, haina shida.
Ila kuna kazi nataka unisaidie.
Haina shida. Kazi gani hiyo?
Uma umo. Hii kazi bana, si unamfahamu ule ndugu yangu ule naye kaa naye?
Ndio namfahamu.
Ehe, mwa. Huyo sasa yule bwana ameatimba sehemu.
Umeatimba?
Yule bwana alitongoza jini. Sasa hilo jini akawa amelipatia mimba. Bwana sio ameliboa vipi hilo jini? Limemrudishia mimba. Sasa mimi nataka ukifika pale, wewe si unajua dua?
Dua mimi najua.
Eh?
Dua mimi najua. Dua tena.
Ehe, hapo
Dua mimi najua kabisa.
Safi. Safi. Kapige dua. Ili unavyopiga dua unakuna finye finye hivi tumbo. Finye finye hivi tumbo kubwa apate maumivu. Mimi bwana, mimi kivyovyote hela nakupa.
Wewe kufinya finya tumbo tu ndo hela unanipa.
Wewe si unakuwa umeshapiga dua?
Ndio.
Yaani yule tunamuaminisha kupona katika imani hiyo. Kumbe sisi tunamdanganya. Sawa?
Basi sawa, hilo halina shida. Halina shida. Hiyo itakuwa nzuri hiyo.
Basi vizuri ndugu yangu.
Hiyo itakuwa nzuri. Sasa vile tukiminya tukapata matatizo sasa tukamuua.
Sidhani yule kwenye kuzulika hapana. Afu yule kamekomaa. Si unajua kaliumwaga uti wa mgongo kale. Kalikuwaga hivi. Kwa mimba imefanya kanyoke. Umeona bwana? Kwa nataka yaani kanavolia. Yaani kanavolia vile mimi ndo napenda. Sawa?
Wala vituko kweli.
Kwa wewe twende twende twende.
Sasa haina shida.
Twende ndugu yangu.
Lakini bwana deni langu bwana ni langu bwana unilipe. Sio unanipisha story hapa na kazi yenyewe naenda kufanya, alafu deni langu nilipe, alafu inakuwa sio kweli.
Hapo ipo Mudi. Alafu inakuwa sio
Hivi unajua kitu ulichokifanya wewe? Kwa nini uniumizie mtoto wangu? Na amekukosea nini?
mtoto yupi?
Kaa kimya. Mimi ninapoongea sihitaji unyanyue mdomo wako. Hivi unajua umenikera kiasi gani? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Shenzi mkubwa wewe. Mtoto gani? Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua thamani ya mtoto? Sasa ole wako nikuone kwa mara nyingine umesogea pale. Kitakachokukuta utajutia maisha yako yote.
Yaani ndugu yangu, kwa hali hii niliyokuwa nayo, laiti kama Mungu anajalia narudi kwenye uhali wangu wa kawaida, mimi nitakuwa namwabudu sana Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tunaishi kama mbu, tunakufa muda wowote. Wakati wa ujana wangu, kabla sijapata na haya matatizo ya hii mimba ya kijini jini, nilikuwa naishi tu vizuri, japo nilikuwa ni malaya sana mpaka amenikuta haya imerudi kwangu. Lakini ndugu yangu, wewe upo vizuri, unavaa vizuri, unapendeza. Huu muda utumie kumwabudu Mungu ndugu yangu, utakuja unikumbuke maneno yangu ninayokuambia. Mimi mwenzako yamenikuta haya unayoyaona, sio kwamba napenda. Ndugu yangu, rudi kwa Mungu, acha kuvuta mabangi. Yaani unakuvuta bangi, mjani ambao hata mbuzi hausogelei, mbuzi hali wewe unakula tena. Kuna wakati unakatia katia kabisa na kutizama vile, unatia kwenye mboga, unaunga na mafuta ya kula, unakula, umefanya mboga. Ndugu yangu, bangi, mbuzi hali, wewe binadamu unakula, kuna siku utakufa wewe. Oh, haya.
Oh, mimi boss sikuelewi, yaani unachamba sana alafu yaani umekuja hapa ni kunishauri ama inakuwaje? Yaani wewe unakuja kuniingizia mambo ya Mungu. Unajua ile dude lina faida gani kwangu?
Mimi usinipulizie hizo harufu za mabangi. Kwanza zinakuwa zinanichanganya katika akili yangu na ubongo wangu kiukweli.
Unasikia harufu ya nini hapa?
Harufu ya kinyesi. Yaani unaona kama unakula kinyesi ndugu yangu.
Hii sio bangi. Haya ni mavi yangu haya.
We,
Mimi sivuti bangi, navuta mavi yangu mwenyewe.
wacha. Au mzigo umekolea kichwani. Mtu anavuta mavi yake. Kwa hiyo unapokuwa unakuja unanivusha mimi mabangi ndugu yangu, haya unakuwa unakosea. Mimi siku zote nakwambia ndugu yangu, nimeyakanyaga. Kuna demu nimempa mimba wa kijini.
Nisaidieni basi. Ah.
Sasa mwanangu, mimi nishakwambia mara ngapi wewe? Vuta kitu hichi. Hichi kitu hichi akusogelei jini, vibwengo sijui akina nani au wote. Hichi kitu anakiogopa kinoma. Sasa unahangaika na majini wakati kitu kipo hapa.
Sasa ndugu yangu, unachokizungumza ni sawa, lakini hebu fikiria na hii hali niliyokuwa nayo, alafu nivute tena bangi ndugu yangu.
Wewe niamini, piga kitu cha hapa.
Bana sikiliza ba, mimi napiga. Lakini kama nitakuwa nimejipalia makaa ya moto itakukosti. Lakini nikivuta nitakuwaje? Yaani unawaza nitakuwaje?
Wewe piga kidogo afu utanikuja kuniambia.
Unasema usidharau dawa.
Hii dawa ipiga. Shike vizuri sasa.
Tatizo la bangi ukivuta unakuwa kama mwimba tarabu. Yaani unakuwa kama shoga, lazima vidole uweke juu hivi. Hii sababu hii. Kwa nini usishike bangi hivi ila paka uweke vidole juu? Mimi
Wewe umeona mimi nimeshika vidole juu hapa.
basi bana. Hapo umeweka mate kinoma mwanangu. Yaani hapa kilichobakia ndugu yangu ni kuimba tarabu ile noimba. Kama unaweza bifu basi katikia.
Unachamba sana mwanangu. Tulia basi, piga pafu nyingine, piga pafu nyingine.
Tena.
Piga nyingine ya mwisho.
Sela boy pass the winner bashak nigga. Bombo kla. Oe. Peace. Peace kai. Oh baby.
Oa vipi wewe?
I'm welcome from my heart. Oh. Washa washa kitu.
Oa, hi.
Mrembo.
Tuliza wenge babu, upo na mwanaume mwenzio hapa vipi?
Ah, mwanaume wapi? Peace, unajifananisha na mwanaume ndugu yangu. Usifanye baby, usijifananishe na mwanaume.
Hi. Oa eh. Oa.
Una ili pao wapi zana hiyo?
Umeliona palo hili babu?
Mimi sitaki tutumie zana bana. Hapa unakosea. Mimi nikikupenda na kupenda kama ulivyo. Zana za nini? Tusitumie hayo mambo.
Kwa umenipenda mimi mwanangu, au si?
Kinoma. Fatuma. Fatuma. Au wewe sio Fatuma, mimi nabuni tu. Zuchu pengine.
Oa zunduka babu. Mimi mwanaume mwenzio vipi wewe? Yaani umepiga pafu mbili tu mwanangu ishachanganyikiwa hapo ulipo.
Unaposema mwanaume mwenzangu unamaanisha nini? Wewe umevaa dela kidemu kabisa, kidemu jau. Mimi ni mwanaume mwenzangu lini? Em, tulia basi bana mrembo. Mambo vipi tena hayo?
Mwanangu, yani nitakuvuruga dakika sifuri sio nyingi. Mimi nimevurugwa ujue. Oa. Nitakata hata mkono wenyewe huyu.
Ah, 45.
Mimi sio 45 wala 32 zako za namba zako za kisasa. 1975 hapa.
Basi sikia.
Unaenda resi ujue.
Sikia basi. Mimi nikupige busu nijikatae.
Hi? Unipige busu mimi? Eh? Oa babu. Mshamba vipi huyu? Yaani kapiga pafu mbili tu tayari ameshaanza kuzuzuka. Oa eh. Nenda kaambie huko. Mimi sio 32 wala 45. Mimi 1975. Sivuti bangi wala sivuti sigara. Navuta mavi yangu mwenyewe.
Unaogopa? Haupaswi kuniogopa kwa sasa.
We.
Hii hali unatakiwa kuizoea, kwa sababu mimi ni mwandani wako.
Hasa ni ngumu kuwazoea watu kama nyinyi. Haya, unakuta mtu unamzoea kama wewe ni kipengele. Mtu haya unaruka tu umetua, mara unakuwa nyoka.
Ni ngumu kukuzoea. Umeona bwana? Kwa mfano mimi nawaza tu katika akili yangu, basi ukiwa nyoka nichukue fimbo kugonge kichwani. Sasa ndo haiwezekani sasa. Unaona bwana? Oh, ndo hivyo mbaya kuzoea hivyo.
Kwani kuna siku ambayo nimekudhuru?
Zaidi ya kuniweka mimba hakuna hujanzuru tena.
Mimi sijawahi kukudhuru. Ile hali ya mimba ni wewe ndo ambayo ulitaka. Kwa hiyo unatakiwa kunizoea, hautakiwi kuniogopa. Unatakiwa kuizoea hii hali.
Kwenye kuizoea hapo ndo napata shida sana, unanipa wakati mgumu. Yaani najifikiria, najifikiria, muda fulani nalala naota, nawaza. Lakini basi ndo ishatokea. Yaani kusema uikatae ndo ngumu, kusema uikubali ndo ngumu, lakini ndo hivyo, itabidi tu nizoee hali.
Ndio kaniweka na tunguli lako mganga bana.
Naomba unuie vitu vyote huko. Mizimu ya ngende yote itakupokea, mizimu ya kolero itakupokea.
Sasa kama mganga mimi wakwambia uje kwangu ufanye mambo. Alafu nawe unasema unahisi mizimu itanipokea. Mbona kama unanichosha unakatisha tamaa tena mganga?
Yaani ugonjwa wao watapokupokea ndo na uwezo wa kukuponyesha kwa nguvu zao, kwa sababu wao ndo wanaelewa kila kitu. Mimi nawafanyia kazi kwa ajili ya wao wakupokee.
Ah. So tuna mambo ya kwanza kutufanyia tiba afu unaniambia hapo sasa tuombe Mungu. Maana ingekuwa mambo ya kuomba Mungu, mimi ningeenda msikitini, ningeenda kanisani huko, ningeenda kuombewa, tungeomba Mungu. Hapa nimekuja nataka mizimu ndio inisaidie.
Sijawahi kukosea mimi. Wewe fanya kazi itaenda sawa.
Sawa, mizimu. Mimi kusema kweli, mimi ni mbinafsi, mimi ni mchoyo. Kwanza kabisa kabla ya kuongea shida zangu, naomba huyu jamaa wa rafiki yangu huyu. Yule bwana mimi nataka avunjike miguu yule, ananicheka sana, yaani mimi nitazama uchungu. Mizimu, nataka pia niwaambie kitu kingine. Yule jamaa ikiwezekana nywele zake hata zisipoota. Yule jamaa mimi nataka hata ikiwezekana asiweze kukojoa, akojoe kama mwanamke. Nasi mizimu ndo kama mmenielewa nyinyi mna dini mbili mizimu. Lakini pia wakuu bila kujali. Mimi nataka ile jini likiniona liniogope. Niwe ndo jini la majini wakuu. Liniogope, linihofie, likiniona likimbie. Na hii mimba kwangu itoke. Mimi nakuwa na mimba wa kiume bana. Ah. Nijiague mwenyewe.
Wewe fanya kazi, fanya kazi. Mizimu inafanya kazi.
Huyu mganga nimechapwa huyu. Mganga ambaye nijiague mwenyewe mimi. Shika nitakapasua hapa.
Mizimu anamumbokela ino mwana. Koitagoya ino naona kohona.
Mganga, mimi sio nyoya. Nimekusikia umeniambia huyu ni nyoya. Mimi sio nyoya mganga. Au umesemaje hapa?
We sikiliza, uganga hutakiwi hivyo.
Ah, mganga anachapa jamani. Taratibu mganga, iko ni kichwa cha mjamzito na kigonga sana.
Lamba lamba.
Ah.
Unaionaje?
Chumvi chumvi.
Mavi na mkojo.
We. Sasa. Ah. Ndo tiba au?
Nusa. Hayo mavi ya marehemu.
Sasa mganga kama vile marehemu unampa bala soko tena alami. Mimi ona nitibia nipa matatizo na mganga. Mbona nifanye tena husda?
Wewe si unataka upone?
Haya, mdomo uzimu unafunga. Taratibu mganga, kiumbe hicho taratibu. Taratibu mganga. Taratibu bana.
Wamekukalia vibaya sana. Wamekukalia vibaya sana.
Ni kweli hawa jamaa wana nia mbaya na mimi.
Yaani ni hao amtoe mtoto sehemu ambayo hata haifai kutolewa mtoto. Sema ni siri tu ya mganga.
Wapi sasa mganga? Nataka zalie wapi? Leba au?
Wameiandaa kabisa.
Sio ombi tena, hautakiwi kuniogopa, na ukiendelea kuniogopa nitakufanya uniogope. Wewe ni wa kiume bana, sawa? Kwa vitu kama hivi unatakiwa kuvumilia. Sasa kwa nini uniogope?
Hapo sasa eh?
Unamwogopa mpenzi wako?
Ndo nashangaa namuogopaje mpenzi wangu.
Najua mwenyewe unaelewa hapo sehemu gani inatundu.
Ah! Mganga anatukana huyu. Ndio maana nataka upambane sasa. Hiyo sehemu na mtoto wapi na wapi mganga?
Sasa tunachokifanya tunaihamisha hii. Itakwenda kwa yeye yule yule mlomtia mimba.
We.
Ile hizi tabia zife.
Sawa.
Ah, mbopulizo mtoe. Inatosha, inatosha. Inatosha.
Kananuka.
Amechanganya na ushuzi.
Ai.
Kumoso. Ukulume. Naona mwana mumbokela hivi. Kogenda goya naona mizimu yose ikalawima kwa ajili ya kumuoneza mwana. Mwana aone kwa nguvu zenu mizimu. Haya uganga mdaa najua mwana mruhusu ino koita goya vukae kumwao.
Nini? Kulikoni?
Ocho yuko wapi?
Yuko nyumbani anafanya fanya mazoezi. Si unajua hata kule hospitali wanasemaga tisa ikikaribia jitahidini kufanya mazoezi, fanyeni mazoezi. Huenda yupo anafanya mazoezi home.
Ocho ananijaribu.
Anakujaribu vipi? Anakujaribu vipi? Yupo anatoa mimba? Maana ule mtundu mtundu. Mtundu sana ule kibwana.
Subiri utaona. Anachokitafuta ndicho atakachokipata. Subiri, kaa kwa kutulia.
Hey, oh, what? Hali inazoeleka kweli. Hali ya namna hii. Mtu anayayuka yayu mara nyoka. Ah. Mwana kulifind mwana kuligeti nishalipata. Sasa huko huko anafanya nini? Oho, huyu saizi kajifungua kabla ya wakati. Asimchokoze huyu, asimchokoze huyu, atatufanya baya. Huyu nikashuhudia ugomvi wa paka na panya.
Ocho,
Ji. Aha. Vipi? Mbona unazidi kunishobokea shobokea jamani?
umewahi kuwa mwema katika maisha yako?
Yaani niwe mwema kwa jini, niwe mwema kwa shetani, kigagula. Tangu lini mimi nikala mtu mwema kama wewe? Alafu kama kuna vitu ambavyo mimi napenda kuenjoy, na enjoy pale ninapokuona umekuwa mnyonge kama kapilitoni. Mimi nakuwa na enjoy na nafurahi. Alafu cheki mimi sasa ninavyonawili. Hili ni swala la muda tu ndugu yangu. Huu mazoea yatakuwa yamekata. Mimi na wewe vile ndo basi tena.
Mimi kuwa mnyonge, sahau katika maisha yako. Naona umejiamini sana kwa jambo ambalo umelifanya. Sasa kwa taarifa yako, hamna kitu ambacho mimi sijakijua.
Lazima ujue. Lazima ujue yule ni mganga from Morogoro. Kwa Waluguru huko milimani huko. Huko Wapogolo, Waluguru wote wapo huko. From Morogoro, mji usiokuwa na bahari. Mbona unasemaga oh, uchawi hauvuki baharini? Ni kweli, yule anatoka Morogoro. Usichokijua ni kwamba kwa sasa naenda kuwa mtu mwingine kabisa, na nitakuwa na roho mbaya kila siku katika maisha yangu ninapokuwa nakuona wewe.
Kujiamini kwako ndio kunamfanya yeye umponze. Sasa kaa kwa kutulia, subiri nikakuonesha.
Yaani kutulia sio unaniambia nikae kwa kutulia. Mimi nimeshatulia, nimetulia zangu hapa. Mwana nikikushobokea. Sitaki shobo na wewe. Nimekaa zangu hapa mimi nimetulia kwa sababu najua. Alafu huyo mtu wewe hutomuweza. Yule ni mwanaume from Morogoro. Ile ngoma tungulia kina mavi na mikonyo hii. Nimelamba hapa. Hapa nanuka mtupu mavi. Unafikiria kitu chepesi chepesi, ngoja akakupakae mavi ya kimorogoro Morogoro. Nenda uone. Usipokuja unanuka kinyesi hapa, nitakuwa sikusogelei na kukimbia, tunakimbiana sasa. Ndio njia ya mimi naye kugombana.
Wewe subiri, ngoja nikamuonyeshe kazi.
alafu nitarudi kwa ajili yako.
Eti kazi. Mimi nanishindwa hapa fanya mambo ya kazi. Kazi unamjua kocha wa Yanga wa zamani. Shauri yako. Nenda. Si unamtafuta? Nenda. Mzumu kwenye dada zako, mtizame vizuri muone alipo nenda. Yule katoka Moro, hakosei. Mimi siwezi kukaa kinyonge hivi. Toa, anataka mimi nijifungulie wapi sasa? Vipi? Ngoja kaende. Ila mganga nimempalia makaa mganga. Kama hizo sifa hana. Hey. Yeye na mimi tutaiona shughuli yetu pevu. Yeye na mimi tutaiona shughuli. Nasema yeye na mimi tutaiona shughuli. Kwa sababu huyu jini hapa ameondoka amemind. Akifika kule anakasweka, anakuja kwangu mimi ananisweka. Ah, wapi? Mimi akija haku najishusha. Namwambia ule ulikuwa ni uchawi, uchawi umeisha. Baby mimi nakupenda, mimba tu tunaituile vizuri. Ananisamehe. Uzuri wa mtu ujue kujishusha bana. Lakini kiukweli nateseka sana mimi. Nateseka jamani. Ah, jamani nateseka sana. Au ninyoe ndevu, kipara mpaka alipostiki tafuta mwanaume niolewe. Bora niolewe sasa. Julikane mimba ya nani? Ya kujulikana mimba ya huyu ninayekaa naye. Zalao. Bora nitafute bwana mwingine hata India. Atakuwa najisnap, najiposti huku juu. Alafu anaoa mbuzi kwenye gunia, mtu mwenye mimba. Nitaanza kujiposti.
Hivi wewe unajikuta nani? Na nani aliyokutuma kuingilia mambo yangu?
Wewe kama nani unaniuliza hivi?
Mimi kama nani? Unachekesha sana. Nimekuja hapa kukupa onyo. Kaa mbali kwenye njia zangu, la sivyo usije ukanilaumu baadaye.
Kama mwachezea au waganga wengine wa mjini mjini tu wanaopenda wiziwizi, ila sio mimi kutoka Kolelo. Nimetumwa kutoka Kolelo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo usijaribu.
Eti nimeyatimba. Una nini cha kunifanya wewe? Au unataka naye nikupe nilicho hapo wenzio? Mimi sio wa mchezo mchezo.
Jaribu, kitachokukuta utakuja kuhadisia wenzio.